Na mbele ya hii lori ilikuwa imetangulizana na trekta ambayo ilikuwa haina taa wala nini, ilikuwa na mzigo, si mzigo gani, nafaka. Lakini ghafla tu hii lori tukaona imelipania ile trekta kwa nyuma yake. Tulivyoiona limeipania, tukashangaa limehama njia hii lori, na pale nyuma ya ile tenka kulikuwa na bajaji. Ile bajaji ndio ikapitiwa na hii lori, ikawa imeteketezwa chini, na mwisho wake hii lori kupata ajali na kuanguka hapa center.
Nilikuwa ndani nikasikia kama gari limeanguka, nikakurupuka kutoka ndani. Nilikuwa na watu pale, tumekimbia mpaka hapa, tukakuta bajaji ilikuwa imeshang'ang'ania kwenye ile lori. Sasa baada ya kung'ang'ania hiyo lori, watu wa hapa wananchi ndio wakawahi kuwavuta wale watu kutoka kwenye bajaji kuwatoa, huku moto umeshashika ile bajaji. Sasa bajaji ikawa imeshang'ang'ania kwenye lile lori. Sasa na mimi nikawa nimefika pale, tukawa tunasaidiana pale, tumevuta ile nani ile bajaji. Tulipolimaliza kulitoa, huku moto unawaka, maaskari nao ndo wakawa wamefika. Kwa hiyo ajali ilivyokuwa ni kwamba gari lilikuwa linakwepa trekta, maana lilikuwa na mwendo kasi. Limefika tu kwenye eneo la tukio hili likakutana na trekta ambalo halina taa. Kwa hiyo huyo dereva akahama kwenye site yake, akaja kwenye site ya bajaji ambako yuko mwenye bajaji alikuwa vizuri kwenye site yake. Kwa hiyo akamvamia yule mwenye gari, mwenye bajaji. Baada ya bajaji kuumana uso kwa uso, basi ile katika kulikwepa lile trekta akakoswa mwelekeo, ndo likamvuta kwenda kuanguka na kumchukua mwenye bajaji kwenda kuanguka.
Kiukweli sisi ndo wahusika tuliokuwa kwenye lile lori lililokuwa limebeba matofali. Sasa tumefika maeneo ya Kidulya pale, ile lori tukakutana na bajaji, mbele yake pembeni yake kulikuwa na trekta. Sasa dereva wetu aliyekuwa anatuongoza ametaka kuipisha hivi trekta pembeni, akakutana na bajaji. Kwa hiyo ile bajaji ndo akagongana nayo. Sisi yani kwenye lile tela tungekuwa tumebeba matofali mengi, ina maana sisi angetufunika kabisa, lakini kwa sababu tulikuwa tumebeba matofali madogo, tumeenda hivi, lori lilipoanguka hivi sisi tukatangulia na yale matofali yakatufuata, lakini hayakutufunika sana sisi kwa sababu tulikuwa na nafuu, tukaweza kujiokoa sisi wenyewe, tukakaa pembeni. Wananchi walipoona kwamba moto umewaka pale, ndo wakawa wanasogea pale, lakini tunamshukuru Mungu hadi muda huu sisi tuko hai. Chanzo kabisa cha kupata ajali pale, tunaweza tukasema dereva wetu aliyekuwa anatuongoza amejaribu kumpisha hivi wa trekta, kwa sababu trekta kama zinavyotembea barabarani hazina direction, inapita huku inapita huku. Sasa amejaribu kuipisha huku pembeni, huku kuna bajaji ilikuwa inataka na yenyewe ipenye, kwa sababu nafasi yake ndio ilikuwa inapita huko. Sasa ile kumpisha hivi, kumbe kachelewa. Sasa ile bajaji kakutwa imeingia na sisi ndo tukagongana hapo hapo.
Sisi tulikuwa ndani ya nani ya tela, sasa hatukujua nini kiliendelea, tulishtukia tu ajali imetokea. Yani sisi tulijikuta chini, tofali zilikuwa zimetufunika, so ndio maana tukaanza kutoka. Yeah, ndio iko hivyo. Watu walikuja kutuokoa, lakini sisi wengine tulikuwa sehemu sahihi nzuri. Mimi nilitoka mwenyewe.
Tumeweza kupokea jumla ya watu 15 ambapo majeruhi ni watu 8, 7 wakiwa wanaume na mwanamke akiwa ni mmoja. Lakini sambamba na hao, kati ya watu hao 15, watu 7 wameweza kufariki dunia, kati yao wanaume wakiwa ni 5 na wanawake wakiwa ni 2. Na hali za majeruhi mpaka sasa hivi zinaendelea vizuri.
Wataalamu wameweza kujitahidi kwa kushirikiana, kila mmoja, waliokuwa zamu wodini, waliokuwa majumbani, manake ilibidi waanze kupigiana simu kwa sababu ilikuwa ni tukio la ghafla sana. Kati ya hao sita walifika hapa wakiwa wamesha aga dunia na mmoja alipoteza maisha akiwa anahudumiwa katika eneo hili la hospitali. Majeruhi asilimia kubwa ni majeruhi ya kawaida, isipokuwa yupo mama mmoja ambaye yeye amevunjika, yani tunasema kitaalamu ni mivunjiko mingi, yani multiple fractures katika sehemu za miguu, mikono, kichwani ameumia vile vile. Na mpaka sasa hivi wakati nazungumza na nyinyi waandishi wa habari hapa, madaktari pamoja na wataalamu wengine wa afya wanaendelea kupatia huduma.
Of course msiba tumeupokea kwa majonzi makubwa sana. Ni msiba mzito. Ilikuwa ni jana ambako marehemu alikuwa anasindikiza binti aliyeolewa kwenda makwao, na kwa bahati mbaya walikuwa na usafiri wa bajaji. Walipofika maeneo ya Kidulya walipata ajali mbaya sana kwa kugongwa na iliyohusisha trekta na lori iliyokuwa limebeba tofali, na yule binti muolewa alifariki hapo hapo, na binti jirani ambaye ni shangazi yake na yeye alifariki hapo hapo, na kijana ambaye anaitwa ni Lameki Saidi Aganda naye akafariki hapo hapo, ambaye ndio mdogo wangu. Ilihusisha kufa pale papo kwa papo watu watano, na baada ya hapo majeruhi ambao walipelekwa hospitali, mmoja naye alifariki. Ikahusisha idadi ya watu waliofikia ni watu saba.